Siku ya Jumapili tulianza somo ambao tulikuwa tunaita the church ama the ecclesia. Hiyo tutaendelea nayo siku ya leo, tuelewe mambo kadhaa. Jumapili tulisema ya kwamba kanisa lilianzwa na Yesu Kristo na kanisa ni la Yesu, na kanisa tukasema ya kwamba it's a gathering of the saints ambao kwa ufunuo wamejua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ama Yesu ni mwana wa Mungu, ama Yesu ni Mwokozi, ama Yesu ni Mesaya. Na tunasema ya kwamba kapa katika Biblia imepatiana metaphoric images. Kuna images ambayo imepatiana kuonyeshana kanisa. Ya kwanza tukasema ya kwamba kanisa katika Biblia inabebwa kama mwili wa Kristo, Yesu akiwa kichwa, sisi tukiwa viungo vya huo mwili. Tukasema kuna wengine ni miguu, kuna wengine ni mikono, na ikionekana inaoneshana ya kwamba tuko kitu kimoja. Ingawa tuko wengi, lakini sisi tuko kitu kimoja. Bwana yetu asifiwe. Na tukasema ya kwamba kama mwili wa Kristo tunafaa kukaa kwa pamoja, tunafaa kukaa kwa upendo, tukijua ya kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo mtu asikudharau, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo wewe ni kanisa. Bwana yetu asifiwe. Tena tukasema ya kwamba kanisa ni is a bride, ni bi harusi wa Kristo. Na tukasema ya kwamba Yesu atakujia bi harusi wake. Tunamngojea Yesu kama mabii harusi. Kwa hivyo tunajiweka tayari, maana Yesu yeye ndiye mkubwa wetu. Kama venye mume ni mkubwa wa mke, Yesu ndiye Bwana wa kanisa. Praise the name of the Lord. Tena tukaangalia tukasema the function of the church. Tukataja mambo kadhaa kuhusu the function of the church, na leo tutaendelea kuangalia another metaphoric ambazo zinahusiana kanisa ni nini. Na ya kwanza tutaangalia tuone ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kanisa, it is the people of God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata kama kuna watu wanasemanga wewe sio wao, wacha nikuhakikishie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba you are a people of God. Praise the name of the Lord. Na katika Ukristo we inherited hii kutoka kwa the Old Testament. Wakati Mungu alikuwa anasema na akinena na Waisraeli, anawaambia ya kwamba you are my people, nyinyi ni watu wangu. Na unajua inasikiaga vizuri wakati watu wanasema, mtu mkubwa anasema hawa ni watu wangu, hata unasikia kuringa kidogo, ingawa wanasiasa wanaweza isema hivyo, lakini tu ni kura wanataka. Lakini imagine Mungu anasema hawa ni watu wangu, anasema these are my people. Wacha tuangalie katika kitabu cha Deuteronomy chapter 7 verse 6. Deuteronomy 7:6, tuone jinsi Yesu anasema ya kwamba sisi ni watu wake. Deuteronomy 7:6 nasema namna gani? Kama umeiona kwa screen, si tusomee tusikie. For you are a people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you to be a people for his treasured possession out of all the peoples who are on the face of the earth. You are his people. Yaani sisi ni watu ambao who are treasured, watu ambao wamedhaminiwa, watu wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Sisi ni watu wamedhaminiwa. Wacha nikwambie ya kwamba hata kama unaona kama haujadhaminiwa kwingine, wewe Mungu anakudhamini, maana wewe ni mtu wake. Praise the name of the Lord. As long as you belong to the church, na tafadhali tuondoe, si tulijua sasa kanisa ni nini? As long as you belong to the church, you belong to Jesus. You believe in Jesus. Anakuita mtu wake. He calls you his people. Na sio mtu wake tu, mtu ambaye amedhaminiwa, his treasured possession. Wewe ni mtu wake. Tukikuja katika 1 Peter 2 verse 9, 1 Peter 2 verse 9, 1 Peter 2 verse 9 nasema ya kwamba but you are a chosen race, a royal priesthood, A holy nation, a people for his own possession, that you may proclaim the excellencies of him who called you out of the darkness in his marvelous light. Yaani sisi ni watu ambao wamechaguliwa, watu wakuu wa kikuhani, makuhani, a holy nation, a people of his own possession. Kwa hivyo Mungu na Yesu wanatuita watu wake. So you belong to Jesus. Wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo ukikutana tukisikia kwamba andũ a Ngai mũrĩega, usisikie ni kama tu ni salamu. Hiyo iko na uzito mkubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Maana unasemekana watu wa Mungu mko wazima. Praise the name of the Lord. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna mtu anaamini yeye ni wa Mungu? Watu wa Bwana, Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa Mungu ambao ni wa dhamana ndani yake, na anatuita ni watu ambao amechagua. We are chosen people, watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Na ukumbuke Sunday pia tulisema ya kwamba sisi ambao tumechaguliwa na Mungu tulinunuliwa kwa damu. Kuna damu ilimwagika msalabani ili tuweze kupatikana. Kwa hivyo ile dhamana ambayo ulinunuliwa nayo sio dhamana ya 2,000, ni dhamana ya damu. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Nayo katika kitabu cha Titus 2:14 inasema hivi, who gave himself for us to redeem us from all lawlessness and to purify for himself a people for his own possession who are zealous for good works. Yaani yeye alijitoa atukomboe, ajitakasie watu ambao watakuwa ni wake, for his own possession. Praise the name of the Lord. Wewe Mungu, Yesu alijipatiana ili aweze kukupurify, akutakase na aweze kujichagulia watu na akakuchagua wewe ukuwe mtu wa Mungu. Kwa hivyo usijalishwe na watu, hata kama kuna watu wanasema wewe sio wao na hawakuhesabi katika watu wao, wewe ni mtu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akikuja kuangalia watu wake, you are one of them. As long as you belong to the church, as long as you belong to that congregation, the assembly of the saint. Praise the name of the Lord. Ya tatu ama ya pili siku ya leo, the metaphoric ambao Biblia inatuita sisi ni ya nani? Inatuita the building of God, yani jengo la Mungu. We are part of the building of God. First Peter 2:5 inasema ya kwamba we are a living stone. Sisi ni mawe ambayo iko uhai. First Peter 2:5 inasema ya kwamba sisi ni mawe ambayo iko uhai. Sijui kama umeisikia wimbo inasema ya kwamba kwa Kikuyu ndio wanaimba sana, wanasema kwamba mahiga me moyo, yani mawe ambayo iko nini? Uhai. We are living stone. Tuko mawe ambayo iko uhai, maana sisi ni jengo la Bwana. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter 2 verse 22 inasema hivi, Ephesians 2:22 inasema, in him you are always being built together into a dwelling place, into a dwelling place by the Spirit. Yani ya kwamba ndani yake tunajengwa pamoja in a dwelling place for God by the Spirit. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi ni mjengo, tumejengwa na Mungu. We are a living stones. Sisi ni mawe ambayo ziko uhai. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ni mjengo, unajengwa. Unajengwa mjengo wa Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi ni mwili wa Kristo, sisi ni mabi harusi wa Kristo, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni mjengo wa Bwana. Na ya nne siku ya leo inasema ya kwamba we are the family of God.
Sisi ni nyumba ya Mungu. We are the family of God. Katika kitabu cha Romans 8:14 tunaweza ona hiyo, Romans 8:14 to 17, lakini hatutasoma hiyo, wacha tuangalie Ephesians chapter 2 verse 19. Ephesians 2:19. Ephesians 2:19 nasema ya kwamba tulikuwa ya kwamba tuko mbali, but now we have come. We have come to the household of God. Nasema hivi, so then you are no longer strangers and aliens, but you are a fellow citizen with the saints and members of the household of God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi ambao tumeingia na tumeitwa na Bwana, sisi ni jamii. We are one family. Tunaweza kuwa tunaongea lugha tofauti, but we are one family. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa unaongea lugha yako, but we are one family. In Christ we are one family, a family of God. Bwana yetu asifiwe. Ndio maana ukisikia Bwana akituambia kwamba tupendane mmoja na mwingine, kuna a lot of interconnection yetu sisi katikati yetu. Kama tuko mijengo na mawe iko hai, ni jengo, ni mawe wewe na mawe mimi, tunashikana tunakuwa jengo. Kwa hivyo there is no way tunaweza kuwa tunatengana, maana ni sisi mawe tunaingiana, tunakuwa jengo kubwa ya Bwana Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kama sisi ni viungo, wewe ni kiungo, mimi ni kiungo, tunashikana tunakuwa mwili wa Kristo. Kama sisi the household, wewe ni jamaa, wewe ni brother, wewe ni sister, na kuna venye tunaweza kuwa tuko na utofauti, lakini sisi we are the family of God. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. The family of God, Bwana asifiwe. Ya tano, Biblia inatuambia ya kwamba we are the flock of God. Sisi ni kondoo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Sisi ni kondoo wa Mungu, na hapo tutadwell kiasi, tuone tukiwa kondoo jinsi tulivyo. Inasema ya kwamba katika Hebrews chapter 13 verse 20, now may the God of peace who brought again from the dead our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, by the blood of the eternal covenant. Tukiwa kondoo wa Mungu, Yesu ni yeye the great shepherd. Wakati tuko kondoo, there is a great shepherd. Kuna shepherd ambaye ako juu yetu, naye huyo ni Kristo. Praise the name of the Lord. Na tukirudi katika 1 Peter 5:4, 1 Peter 5:4 nasema hivi, 1 Peter 5:4, 1 Peter 5:4 nasema, and when the chief shepherd appears, you will receive the unfading crown of glory. Kwa hivyo tukiwa the flock, tukiwa kondoo wa Mungu, there is whom we call the chief shepherd, ama yule mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na inasema namna gani tukirudi nyuma hapo 1 Peter 2:25. 1 Peter 2:25 inasema hivi, tulikuwa mioyo ambayo ilikuwa imepotea. 1 Peter 2:25. For you are straying like sheep, but have now returned to the shepherd and overseer of your soul. Tulikuwa mioyo ambayo ilikuwa imepotea, ilikuwa inaenda njia ambayo ya kupotea, lakini tukarudi kwa mchungaji na overseer wa mioyo yetu. Moyo wako ulikuwa umepotea, nafsi yako ilikuwa imepotea, lakini kwa kumwamini Yesu ukarudi chini ya uchungaji wa Yesu Kristo. Kwa hivyo moyo wako uko na mchungaji ambaye ni Yesu Kristo. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi tukiwa kondoo wa Yesu Kristo, naye akiwa mchungaji wetu, ni kusema ya kwamba hatuko peke yetu. Bwana asifiwe. Na unajua Katika John, ukiangalia John na inasema hivi, maybe even if you not go to John chapter Acts chapter 20, hapo inasema Paul akiongelesha the elders of the church of Ephesians, alikuwa anawaambia hivi, na mchunge kondoo za Mungu ambazo zimewekwa chini yenu. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akiokoa watu, akituokoa, huwa anatuweka chini ya wachungaji. Now the human shepherd ambao Bwana anachagua, anatuweka chini yao. Praise the name of the Lord. Na akituweka chini yao, sio kusema ya kwamba sisi ni wa hao wachungaji. Wachungaji ni kuwekwa, wamewekwa juu yetu, mchungaji mkuu akiwa Bwana Yesu Kristo. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo hata nyinyi mkiwa mmekuja katika hili kanisa la Joy Sanctuary na Bwana akiwa ametuweka hapa kama wachungaji, nyinyi tumepatiwa kuwachunga, lakini at the end of it all, nyinyi ni kondoo wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Sisi tu ni kibarua tumepatiwa na Mungu ya kuwachunga, lakini there is a chief shepherd ambaye hata sisi tuko chini yake. Bwana asifiwe. Na kuna siku ambayo atarudi achukue kondoo wake. Na kama mumeingia, Mungu amewaleta hapa chini yetu, sisi ni wachungaji ndio, lakini kuna a chief shepherd. We have just been delegated kazi ya kuchunga kondoo za Bwana. Bwana yetu asifiwe. Na why shepherd? Yesu akisema ya kwamba yeye ni he is a chief shepherd. Why shepherd? Kwa nini mchungaji? Number one, kondoo zikiachiliwa ziende malishoni kule, mzee anaweza akatuambia Baba Kennedy, ukiachilia kondoo kwa kichaka peke yake, kuna uwezekano kunaweza kuwa na hatari, maana they are vulnerable na kuna hatari nyingi kwa kondoo. Na unajua huwa nasikia nyama ya kondoo ni soft, sijui sana, maybe nitaambiwa ni soft, inasikikanga ikiwa mzuri, na hiyo kondoo iko na maadui wengi. Kwa hivyo kama sisi ni kondoo, lazima tuwe na mchungaji, maana huko nje, maana bila mchungaji we are vulnerable to attacks, we are vulnerable to every danger that is out there. Praise the name of the Lord. Another why shepherd ni ya kwamba a shepherd ndiye analisha kondoo, anazipeleka mahali ambapo zitakuwa zimelishwa. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Na wakati wowote ambao hatuko chini ya shepherdhood, ni kusema ya kwamba we are not fed, we are not secure, na ni kusema ya kwamba we are not healthy because we are malfunction, hatujakula vizuri. Na ukikosa kukula vizuri, any attack itakuangusha chini. Kukitokea kihuruto, wewe uko mmoja ambao watashikwa nayo na utaanguka chini, maana kukula haukuli vizuri. Bwana yetu asifiwe. Kondoo za Bwana, Bwana asifiwe. Oh, nilikuwa nafikiria hiyo hamtasema amen, maana inasikika ni kama sio lugha mzuri. Mnataka ile ya kusema ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Maana sisi pia ni kondoo wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Na tuko na mchungaji ambaye anatulisha, Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na unajua neno lolote ambalo Bwana anapatiana hapa ni kuona anaona kondoo zake na anaona zilishwe hivi, zilishwe hivi ili zipate afya. Praise the name of the Lord. Nakwambia ukikataa kukula wewe, life is very spiritual. Ukikataa kukula chakula ya kiroho, wewe you shall be vulnerable. Utakuwa vulnerable to the spiritual diseases. You shall be vulnerable to attacks. You shall be vulnerable to dangers. Utakuwa unproductive. Mtoto ambaye hajalishwa vizuri, tunaweza kweli mtegemea achukuliwe kuwa KDF?
Na huyo mtoto hajakula vizuri, ako weak. Huyo mtoto ako na magonjwa. Kwa hivyo kazi ya mchungaji ni kutulisha tukiwa kondoo wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana wakati ulimkubali Yesu Kristo akakuweka chini ya wachungaji ili uweze kulishwa. Praise the name of the Lord. But at the same time, sheep, they have the responsibility to submit themselves to the shepherd. Praise the name of the Lord. The sheep, kondoo, they have the responsibility of submitting themselves to the shepherd. Sikubali kuchungwa na Bwana. Sikubali kuchungwa. Na unajua kuchungwa pia kuna ile kwambia wacha kwenda pande hiyo, enda pande hii. Praise the name of the Lord. Kuna ile kwambia hapana, usipite hapo, pita hapa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Biblia inatuita ya kwamba we are the sheep, we are the flock of God. Sisi ni kondoo wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya mwisho ambayo nitaongea siku ya leo ni ya kwamba we are the vineyard of God. We are the vineyard. Sisi ni shamba ya Mungu. Katika kitabu cha John chapter number 15 inasema ya kwamba John chapter 15 inasema Baba ndiye nani? Baba ndiye I am the true vine and my Father is a vine dresser. Na sasa kama sisi we are the vineyard of God, inasema ya kwamba yeyote ambaye ameshikana na yeye anazaa matunda. Kwa hiyo for us to be fruitful, we have to be united with Christ. If we are the vineyard of God, lazima tuwe tumeshikana na yeye. We have to be connected with him for us to be fruitful in this life. Ukiangalia huo mstari, I think ni mstari wa 6, inasema ya kwamba wa 7, if you abide in me and my word abide in you, you shall ask whatever you want and you'll be given. So our fruitfulness inakuja wakati we abide in our Christ Jesus. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inatuita sisi ni mwili wa Kristo, inasema sisi ni the bride of Christ, inasema ya kwamba sisi ni kondoo wa Bwana, inasema ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, inasema ya kwamba sisi ni jamii ya Bwana, inasema ya kwamba we are the vineyard of God, na mambo mengi ambayo Biblia inatuita. Praise the name of the Lord. Na wakati Bwana alizindua kanisa, when he founded the church, one of the characteristic ya kanisa ni kukutana. Praise the name of the Lord. Aliweka watu wakutane, na katika kukutana, katika Hebrews 10:25 inatuambia ya kwamba tukikutana mmoja na mwingine tunatiana nguvu, tunapata nguvu. Mwili ukikuja pamoja unapata nguvu. Praise the name of the Lord. Na ni katika umoja wetu, katika John chapter 17 verse 21 to 23, tunaonyeshana ya kwamba we belong to Christ. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. So we are in the time of the church. Sisi tuko nyakati za kanisa. Na nataka kukupatiana sasa. Sasa kwa nini Yesu akazindua kanisa na akaliacha hapa duniani? Si tungeenda pamoja, twende tukapumzike. Lakini kanisa iko na kwa nini iko hapa duniani? Na Jumapili tulisema ya kwamba iko hapa duniani iweze kurepresent ufalme wa Bwana hapa duniani. Kenye Bwana anataka kifanyike hapa duniani, we are the one to implement that. We are the one to witness. We are the one to expand the kingdom. Sisi ndio wa kushuhudia Yesu ya kwamba Yesu ni Bwana hapa duniani. As we do that, we are representing the kingdom of God here on earth. But there is about the future of the church. Kuna about the future of the church. Hili kanisa la Bwana linaelekea wapi? Praise the name of the Lord. Hili kanisa la Bwana, wewe unaelekea wapi? Sisi tunaelekea wapi? Mwisho wetu ni wapi? Ni wapi hapo ambapo tunaelekea? Na hiyo ndio nataka tuangalie siku ya leo tukimalizia malizia, kanisa la Bwana linaelekea wapi?
Wacha tuangalie katika kitabu cha First Thessalonians. First Thessalonians, hii ndiyo muhimu sana ya kutuambia kwamba kanisa la Bwana linaelekea wapi. First Thessalonians chapter number 4 verse 13 to verse 18. Kanisa la Bwana linaelekea wapi? Baada ya mambo yote kuisha, baada ya mambo yote kuisha, baada Yesu alikuja akafufuka, and I think at this point you can now give me the diagram. Baada ya mambo yote kuisha, tunaona ya kwamba Yesu alikufa msalabani. Unaweza tazama hiyo. Yesu alikufa msalabani na akafufuka miaka mingi iliyopita, what we call like 2000 years ago, na akaanzisha kanisa. Kanisa imekuwa ikifanya kazi hapa duniani. But Biblia inasema ya kwamba kanisa, kuna wakati kanisa Bwana Yesu atakuja kulichukua. Praise the name of the Lord. And this is now what we are talking about, the future of the church. Wacha tusome katika tunaweza toka kidogo tusome katika kitabu cha First Thessalonians 4:13 to 18. Nasema hivi: But we do not want you to be uninformed, brothers, about those who are asleep. Hii ni kanisa la Wathesalonike. Watu walikuwa wameshaanza kuwachochea. Unajua Yesu wakati alipaa aliwaambia ni kwa muda mfupi ninaenda tena nifanye nini? Nirudi. Sasa akakaa miaka 30. Wacha sisi amekaa miaka 2000 na akakaa miaka 30. Hili kanisa likaanza kuambiwa, oh, hamujui alikuja na akaenda na mkaachwa, hiyo mambo ni uongo. Sasa wakaanza kuona ni kama sasa haya Yesu atawahi rudi. Sasa hizo wamekaa miaka 30, na sisi ambao wamekaa miaka 2000. Bwana asifiwe. Sasa Paul akiwaandikia akaanza kuambia ya kwamba about those who are asleep, maana walikuwa wanaona kwamba bado ni kukufa tunakufa na bado Yesu hajafanya nini? Hajarudi. So wakaanza kukata tamaa, wakashindwa, sisi tunaelekea wapi? Tunamwamini Yesu lakini ni kukufa tunakufa na bado Yesu hajafanya nini? Hajarudi. So Paul alikuwa anawaandikia na waambia hivi about those who are asleep. By the way, I think ninakatiza sana kusoma. Sisi Wakristo huwa hatukufi, ni kulala huwa tufanya nini? Tunalala. About those who are asleep, that you may not grieve as others do who have no hope. For since we believe that Jesus died and rose again, even so, through Jesus, God will bring with him those who have fallen asleep. For this we declare to you by a word from the Lord, that we who are alive, who are left until the coming of the Lord, will not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a cry of command, with the voice of an archangel, and with the sound of the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. Then we who are alive, who are left, will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will always be with the Lord. Therefore, encourage one another with these words. Bwana yetu asifiwe. Unajua hata Yesu aliwaambia wanafunzi, ninaenda kuwaandalia makao katika John chapter 14 verse 1. Na ikimalizika nitawakujia. Sasa lakini kenye hakutuambia ni ya kwamba wengine watalala. Sasa Paul akiandikia kanisa ile wa Thessalonike alikuwa anawapatia the future of the church. Anawaambia ya kwamba msijali na wale wamelala katika Kristo, wamelala. Lakini kuna siku ambayo Yesu atarudi. Now we can go back to that diagram. Kuna siku ambayo Yesu Kristo atarudi. Na hiyo siku ambayo atarudi, anasema ya kwamba katika huo mstari ya kwamba atarudi with a cry, a command, a trumpet of an archangel. Na when the trumpet itapigwa, Wale ambao wamelala katika Kristo watafufuka na wataungana na Yesu mawinguni. Na sisi ambao ni kanisa ambao tutakuwa tumebaki hapa duniani, Biblia inasema ya kwamba miili yetu itabadilishwa na tutaungana pamoja na Kristo hewani. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndiyo katika kalenda ya Ukristo tunaita rapture, ya kwamba watu ambao watabadilishwa miili yao wakutane na Yesu Kristo angani, wale ambao wamemwamini. Na Biblia inasema ya kwamba watakaa pamoja na Kristo. So there is a time kanisa la Mungu litaungana pamoja na Kristo na likae pamoja na yeye. Na kulingana na Biblia inasema ya kwamba baada ya kanisa kuondolewa, unajua kanisa ndiyo ina preserve dunia, ndiyo the salt of the world, ndiyo the light of the world. Kanisa ikiondolewa, ndiyo kunasemekana ya kwamba there shall be a great tribulation, kutakuwa na dhiki kubwa sana kwa muda wa miaka kama miaka 7 hivi, kutakuwa na dhiki kubwa sana. Lakini Wakristo hapo ndipo wataenda kukaa na Kristo juu mbinguni. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo the future of the church ni ya kwamba tutachukuliwa twende tukakae na Kristo milele na milele. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kazi yetu kama kanisa haishii hapa duniani. Wale ambao watatutangulia walale na Kristo, siku hiyo ya Yesu Kristo ikifika, hapo ndipo watanyakuliwa. Hatutawatangulia wale ambao watakuwa hai, watanyakuliwa, twende tukutane na Kristo juu mbinguni. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Tuangalie 2 Timothy 2:12. We are looking at the future of the church. Kanisa inaelekea wapi? Where is the church going? Baada ya kufanya kazi yote, baada ya kuhubiri, baada ya kuwitness, baada ya kushuhudia kuhusu Yesu Kristo hapa duniani, kuna a great tribulation itakuja, lakini Yesu hatakubali tukue hapa. Sasa tutakuwa tumeondolewa, mambo makubwa yakifanyika. Najua Wakikuyu walikuwa wamejazwa na Roho, walikuwa naimba wimbo ya kwamba rĩrĩa ngaigua karumbeta, rĩrĩa ngaigua karumbeta, ngokĩra ndĩmatige. And then wanasema ya kwamba sijui magegania yafanywe, wanasema namna gani? Mambo ambayo haijaifanyikana yafanyikane wapi? Hapa duniani. Praise the name of the Lord. Sasa Biblia inasema ya kwamba 2 Timothy 2:12. Sasa wakati kati sasa tunaona ya kwamba where yani the future of the church, mahali ambapo kanisa inaelekea, inasema ya kwamba if we endure we will also reign with him. If we deny him, he will also deny us. Praise the name of the Lord. Wewe ambaye utavumilia hadi mwisho, wewe ambao utashikilia imani hadi mwisho, Biblia inasema ya kwamba tutatawala pamoja na Kristo. Utatawala pamoja na Kristo. Na wale ambao walimkataa pia yeye atawakataa. Praise the name of the Lord. Hayo maneno ni ya ukweli na hayo mambo yatafanyika. Bwana yetu asifiwe. Bado hatujafika hapa, maana bado tuko hapa duniani tunamtangaza Yesu. Bado tuko hapa duniani tunamrepresent Yesu. Lakini kuna siku moja Yesu atarudi. Either sisi tukiwa tumelala ama tukiwa bado tuko hai. Kuna siku moja atarudi, na akirudi atuchukue, mili yetu ibadilike, twende tukae tumkutane na yeye. Unajua ni vizuri kuwatajia ya kwamba kuna mambo mbili hapa. Kuna rapture ambayo ni Yesu ambaye atakuja achukue kanisa, hata kanyanga hapa ni sisi tutakutana na yeye. And then kuna wakati mwingine atarudi hapa akiwa sasa mfalme. Praise the name of the Lord. Maybe hiyo wakati tutakuwa tukiangalia what we call doctrine of eschatology, tutaieleza vizuri. Lakini ya kwamba kanisa iko na future yake, iko na mwisho wake. Bwana yetu asifiwe. Wale ambao walimtumikia, wale ambao walimkubali akiwa Yesu, akiwa mfalme, watakutana na yeye na na watawale pamoja na yeye kwa miaka 1000. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio naisikia watu wakiita millennium, kwa miaka 1000 tukiwa tumekaa pamoja na 1000 years, tukiwa tumekaa na yeye, tunatawala na Yesu. Praise the name of the Lord. Wacha tuangalie Revelation chapter 20 verse 4. Inasema hivi, Revelation chapter 20 verse 4. Then I saw the thrones, and seated on them were those whom the authority to judge was committed. Also, I saw the souls of those who had been beheaded, wale ambao waliteswa, for the testimony of Jesus and for the word of God, and those who had not worshipped the beast or its image and had not received its mark on their foreheads or their hands. They came to life and reigned with Christ for 1,000 years. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Yohana alionyeshwa mwisho, akaonyeshwa ya kwamba tutatawala pamoja na Kristo. Wale ambao watamwamini Yesu Kristo hadi mwisho, wale ambao watashikilia Yesu hadi mwisho. Biblia inasema ya kwamba tutatawala pamoja na Kristo. Wapendwa, wacha niwaambie ya kwamba kukuja kwa Yesu, before that time tumeona katika hiyo diagram, before that time tumeona katika hiyo diagram hapo ambapo tumeonyeshwa kamsalaba kamechorwa. Yesu Kristo alikuwa amenenwa atakuja miaka mingi ilikuwa imepita, lakini ilifika hiyo wakati ukafika. Hata hii kuna wakati itafika ya kwamba hiyo kunyakuliwa kwa kanisa itafika. Praise the name of the Lord. Kwa sasa tu represent utawala wa Yesu as much as we can, lakini kuna future. There is a future of the church. You have a future. You have a future to reign with Christ. Unaweza kuwa wakati huu ni we are persevering, we are enduring, lakini Paul akiandikia Timotheo akamwambia ya kwamba as you endure to the end, you shall also reign with Christ Jesus. Praise the name of the Lord. I want to tell you, the church that Jesus founded, ile kanisa ambayo Yesu alianzisha, haitaisha na haiishi, lakini kuna siku moja itatawala pamoja na Kristo. Sisi ni wake. We are his people here on earth. We are his ambassadors here on earth. And after all, baada ya hayo mambo yote, atakuja achukue kanisa lake. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, katika hiyo Thessalonian, I think Thessalonian hiyo First Thessalonian 4:18 inasema hivi, tianeni moyo kwa maneno haya. Bwana yetu asifiwe. Encourage one another with these words, ya kwamba we have a future as a church. Kuna mahali ambapo Bwana anatupeleka kama kanisa. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa la Bwana, nataka kuwatia moyo, niwaambie ya kwamba nyinyi ni mwili wa Kristo. Niwaambie ya kwamba siku ya leo nyinyi ni viungo katika mwili wa Kristo. Nataka kuwatia moyo, niwaambie ya kwamba nyinyi ni mawe ambayo iko uhai. Kanisa la Bwana, nataka kuwatia moyo, niwaambie ya kwamba nyinyi ni watu wa Mungu na Mungu anajivunia nyinyi mkiwa watu wake, watu ambao amekufia, watu ambao amenunua na damu, watu ambao amekomboa na akawafanya to be his own possession. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Nataka tuwatie moyo, niwaambie ya kwamba you are in the household of God. You are members in the household of God. Na sio hiyo tu, Bwana wenyu, Bwana wetu hajatuacha. Kuna siku ambayo atarudi na kila jicho litamuona, na atabadilisha mawazo yetu, atatubadilisha tukutane pamoja na yeye. Bwana yetu asifiwe. Hata wale wamelala katika Kristo, hata hao watafufuka wakutane pamoja na Kristo pale mwisho. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukiwa wa Kristo, watu ambao wamemwamini Yesu, we should not fear death. We should fear dying or falling asleep without Christ.
We should fear dying without fulfilling the purpose of God on this earth. Hiyo ndio tunafaa tukatae kabisa. Bwana yetu asifiwe. Kabla wakati wetu wa kulala haujafika, hiyo tukatae. Lakini ukifika na tumelala katika Bwana, Biblia inasema ya kwamba tusihuzunike kama watu ambao hawana tumaini, maana mambo yote Yesu Kristo akirudi tutakutana na yeye juu mbinguni. Bwana yetu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na tunamshukuru Bwana, yeye ambaye ni mchungaji wetu mwema, anatuchunga, anatuprotect, anatuambia msiende hivyo, endeni hivi, anatuchunga, anatufanya sisi kuwe kondoo wake, na sisi yetu ni kukubali kuwa kondoo wake. Praise the name of the Lord. Tusikue kondoo kichwa ngumu, akituambia twende hivi, wacheni tumutii, maana yeye ndiye mchungaji wetu mkuu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ninajifunza sana na ninaambia Bwana aendelee kunisaidia kuchukulia watu wote, hasa watu ambao wamekuja kutafuta Mungu wakiwa wa maana. Wakiwa wa maana. Maana hiyo ni kondoo na iko na mwenyewe. Bwana yetu asifiwe. Usidharau watu wengine ukiwaona wakuja kutafuta Mungu. Usione kama hawafai. Hao ni kondoo na wako na mwenyewe. Usiangalie watu uwadharau na sura, ujue hawa watu ni wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wawe wako na pesa, wawe hawana, wako hawana. Wawe wako wanaonekana kama ni wazuri, hawaonekani kama wazuri. Wote ni kondoo wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Tulikuwa tunaomba na Bishop siku ingine, na ile jambo tulikuwa tunaombea, Bwana akatuambia ya kwamba anachukia sana wakati watu wake wanakuja hapa wanadharauliwa. Praise the name of the Lord. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, hata ukiwa kiongozi uchunge sana kudharau kondoo za Mungu. Wacha nikwambie, hizi kondoo ziko na wenyewe. Hizi kondoo ziko na wenyewe. Wacha usidharau kondoo yoyote ambayo imewekwa chini na imeletwa hapa na Mungu. Ziko na mwenyewe. Kwa hivyo mkiwaona msiseme venye wameko hivi wako hivi, mjue hawa watu ni wa Mungu na wako na mwenyewe. Bwana yetu asifiwe. Ni wangapi wanaamini wao ni watu wa Mungu? Ni wangapi wanaamini wao ni kondoo za Bwana? Ni wangapi wanaamini wao ni mawe ambao ziko uhai? Praise the name of the Lord. Bwana ametufanya jinsi tulivyo. Sisi ni wa dhamana. Sisi ni wa dhamana. Wewe ni wa dhamana mbele za Bwana. Wewe ni wa dhamana sana. We are precious in the hands of God. Maana tumenunuliwa na damu. Tumekombolewa na damu. Kuna Yesu alimwaga damu msalabani ili tupatikane. Kwa hivyo sisi wote ndani ya Joy Sanctuary, sisi ni kondoo wa Bwana, sisi ni wa dhamana, na tumemfanya Yesu Kristo kuwa the chief shepherd kwa watu wake. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, situelewe kanisa ni nini. Hata ukisikia watu wanainua maneno juu ya kanisa, wewe uchunga, wewe usiinue pamoja na wao. Ujue kanisa ni la Bwana na kanisa liko na mwenyewe. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ulipende kanisa la Bwana, upende viungo vya Bwana. Usiungane na Antichrist kupiga kanisa la Bwana. Maana ukiungana na wao, ujue liko na mwenyewe, na mwenyewe yuko hai, na mwenyewe yuko na nguvu, na mwenyewe yuko na mamlaka mingi. Na Biblia inasema ya kwamba kanisa lake hakuna milango ya giza ambayo litaliweza. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Tusimame mbele za Bwana tuseme ya kwamba Bwana ni mwema. Useme mbele ya Bwana, sijui ni gani ambayo imekuingia sana. Sijui kama umeingiwa ya kwamba wewe ni mawe iliyo hai. Sijui kama umeingiwa na ile ya kusema ya kwamba wewe ni kondoo na wewe ni kondoo ya Bwana, ya kwamba uko na mchungaji. Twende mbele za Bwana tumshukuru kwa sababu ya kanisa lake, na tutaombea kanisa la Bwana siku ya leo. Bwana yetu asifiwe. Kanisa la Bwana halitadharauliwa. Kanisa la Bwana halitadharauliwa. Watu wa Mungu hawatadharauliwa. Na tutatumia maandiko ambayo yanasema ya kwamba kanisa ambalo nitalianzisha hakuna milango ya giza ambayo itaweza kuibomoa. Enda mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa kukufanya kiungo katika mwili wake. You are a member, you are a member of the body of Christ, the universal body of Christ. You are a member. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo.
Wewe ni kiungo, kiungo cha dhamana, kiungo ambacho kimeitwa na Bwana. Wewe ni kiungo, wewe ni kondoo katika malisho ya Bwana. Bwana anakujali. Biblia inasema ya kwamba anaweza acha kondoo 99 aende akatafute hiyo kondoo.